Ni Masai moja hapa. Olomelo kwele Nangida mwenyewe. Aka MCA mtarajiwa. Mimi naanza na kusema hivi. Naanza na hao ma MCAs wa hapa Nairobi. Na mimi kama si Raila Amolo Odinga, wewe Sakaja wewe, ingekuwa inafaa ungekuwa unasimamia Western. Lakini kwa sababu ya Raila Amolo Odinga ndio maana umeokoka. Saa hii wewe si mwanadhambi, umeoshwa kwa damu na maji kutoka kwa jina ya Raila Amolo Odinga. Na sisi tumesema tumewaonea 18 wenye walikuwa wanataka kujaribu kukuja hapa Nairobi. Hizo mashimo zenu, saa ile mapanya nilikuwa nawaambia tutafunga sote. Tutahakikisha kwamba hii Nairobi, niliwaambia Raila Amolo Odinga ametuambia yeye ndio Musa ambaye alitutoa kule Misri akatuleta hadi Canaan. William Ruto ndio Aaron na yeye ndiye ametufikisha sasa ile Canaan yenye tulikuwa tunaenda. Na mimi nataka niwaambie kwamba Raila alituambia sisi tuende na makucha yetu yote. Sasa sisi hakuna kitu tunaacha nyuma, tunaenda na vitu zetu zote. Hii Nairobi ukae ukijua tunajipanga kuanzia miguu hadi kichwa. Ruto na Raila akisema ni Ruto plus huyu Johnson Sakaja, wewe ni nani ukatae? Na Raila amesema. So nyinyi wa Kenya, mimi nataka niwaambie hao watu wenye wako pale kwa kona, na nyinyi mnawajua naongelelea kina nani. Sasa hii William Ruto anafanya kazi, anaempower vijana, anawapea pesa waanzishe biashara ndogo ndogo, wanapiga kelele, wanasema Ruto anafanya vibaya. Huyu the same William Samoei Ruto ameona Mkenya ambaye analipa nyumba kila mwaka shilingi 10,000, 11,000, na hizo pesa zinaenda bure. Akaamua ajengea Wakenya manyumba. Sasa wengine wenye wako na biashara ya manyumba pale wamekuja wameuzia hawa Wakenya uoga. Wanawaambia ati hiyo manyumba mnaenda kununua iko kwa shamba ya nani? Mimi nataka niwarudishe nyuma. Wakati hii Nairobi ilikuwa ikijengwa, ilikuwa inajengwa juu ya Malan. Na wakati walikuwa wakijenga kwa hii shamba ya Malan, hakuna mtu alikuwa anawaambia ati hizo manyumba. Saa hizi sikizeni, hizi manyumba ya William Samoei Ruto wanadanganya Wakenya wakisema ati serikali itakuja, wanaweza geuza hizo manyumba sikuwe library ama manyumba ya serikali. Mimi nataka niwaulize, wakati mlikuwa mnajenga hizi manyumba hii ya Nairobi hii ilikuwa mnajenga juu ya shamba ya Malan. Kuna mtu alikuwa anawaambia serikali itakayokuja itakuja kubadilisha ikuwe hospitali. Mimi nataka niwaambie Wakenya, muache kubebwa ufala. Wajinga waliisha hii Kenya, na sisi tuliisha wajinga.
Wajinga waliisha Kenya.
Saa hizi tulisoma.
Wajinga waliisha Kenya, rudia hapo.
Na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto ndio alibaki peke yake. Na wewe ukisimama, simama na agenda, simama na mpango ya Wakenya. Na ukicheza na Wakenya na ukicheza na William Ruto, unacheza na Wakenya. Asanteni.
Haya. Ingekuwa ni mimi na kutoa, hata tungeenda kwa hiyo meeting ya Raila.
Bana, kuja kunywe uji. Kuja kunywe uji.
Hatungeenda kwa hiyo meeting. Sasa ungekuwa Western, ukishika kichwa, ukiwaza na kuwazua, but there will be no boda boda. Inamaanisha mimi ni mtu wa bodaboda, na sisi ndio tulikuwa daraja na tukakuwa gari na tukakuwa ndege ya kuvuka msimu wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuingia hii ya William Samoei Ruto. Nimejua mengi, watu hawataongea. Mimi sitaki pesa ya mwanasiasa. Hii ndio pesa yangu. Sitaki pesa ati nipige content kusifu mtu. If you are a fool, you are a fool. And if you deserve to go, you are going, my brother. If you deserve to stay, you will stay. Blue, red, black, you will stay.
Sema Kiswahili.
Mtu anajigamba hapa akikwambia kuna penye unaenda, kama umedeserve kwenda utaenda. Kama umedeserve ku stay, you will stay. I'm normally focusing on my job. Wale wa kuyumba yumba hapa down ndio watawasifu hapa. I respect Raila Amolo Odinga and the brother William Samoei Ruto. But I have a right as their child to comment on a point. Ndio MCAs wa Nairobi wakae chini na waseme Sakaja must go. They are not fools. They are not mad. The guy must go. The guy must go. One, with a reason. Mimi naendesha boda. Siwezi ongelea mtu wa mjengo. Sijui vile mnafanyiwa. Siwezi ongelea yule mtu anauza kando ya barabara. I don't know, but nafikiria venye nafanyiwa pale CBD ndio venye unapofanyiwa hapo. Mtu anaitwa Sakaja hajui maisha ya mtu wa chini. Hajui. Sakaja hajui huyu mama anauza bajia, anauza sweet. Huyu mtu wa mjengo anapata 500 ndiye alimpigia kura. Huyu mtu anaitwa Sakaja, karibu ni muite Gachietha because they reflect. Huyu mtu anaitwa Sakaja ana utu. Akikuona wewe mwenye una hustle, and they use that tongue twister, that hustler fund during that time. Akikuona una hustle within CBD where there is money, the guy will frustrate you like nobody business. Juzi tuliona pale mtu hata kuna mdada alifungia kanjo kwa gari ndani. No action was taken.
Sakaja must go.
But the only thing, the lady was frustrated. Huyu mtu anaitwa Sakaja tujui.
Hey, must go.
That means even payment kwa wa Green Army, hao wanaitwa Green Army na sijui nini, they don't get payment.
Bana, you are wise boy.